Just imagine hata kama ndo wewe unafanyiwa hivi ndugu yangu, ungejisikiaje? Unajua kabisa mtu fulani anakupenda, simu yake unaiona inaita, unaipotezea. Unajua kabisa message hii ya mtu ambaye anakupenda, unaipotezea. Of course basi unaweza ukasingizia ubizi wa kazi umekufanya uchelewe kupokea simu yangu au kujibu jumbe zangu, nikakuelewa. Lakini kuna hizi pumbu utakuta zinasema kuwa eti mimi nikiwa kazini waga sishiki simu kabisa. Yaani sijui mimi nikiwa nafanya kitu fulani simu waga naweka pembeni. Yaani ni kwamba anajitetea ili mradi tu aonekane kuwa yeye na simu sio marafiki. Lakini kitu ambacho mimi kinaniuma na kinakuja kunishangaza ni kwamba mtu huyo ambaye anasema yeye sio rafiki wa simu, sio rafiki ambaye anaweza kutumia simu kila mara, ndo huyo huyo mtu ambaye ukiwepo naye ndani kila muda yeye anajibu message ambayo inaingia katika simu yake. Kila muda yupo katika kila mtandao, yeye anaperuzi kila notification ambayo inaingia basi anataka kuiangalia. Alafu wewe ukiwa huko mbali na mimi unaweza kusema wewe sio rafiki wa simu, sio mtumiaji mzuri wa simu. Pumbavu ndugu yangu. Naomba nikwambie tu movie ambayo unanichezea mimi tayari naifahamu. Naifahamu. Ndio maana naendelea kuishi na wewe.